Inafanya nini kwenye kinga ya mwanadamu? Wasiwasi unasababisha nini kwenye kinga ya mwanadamu? Sasa tuangalie hapa, mtaona na nataka niwatolee stress and immunity system. Angalia hii hapa, sio mimi nimeandika. Utaona when we were stressed, the immune system ability to fight antigen reduced. Ni mimi nimeandika hapa. Ukiwa na mawazo, kinga ya mwili wako inashuka. Na huu ugonjwa ambayo wanasema ni corona haina dawa. Mpaka science sasa hivi haina specific njia ya kuweza kupambana nao. Silaha kubwa tulionayo ni kinga ya miili yetu, pamoja na kufuata taratibu zinazotolewa na shirika la dunia la afya duniani, kufuata taratibu zinazotolewa na wizara yetu. Sasa unapoingiza wasiwasi kwenye jamii, unaitengeneza jamii ambayo imeshuka kinga ya mwili. Na jamii ikishuka kinga ya mwili, hawatashambuliwa tu na korona, watashambuliwa na TB, watashambuliwa na bakteria wengine wote, watashambuliwa na nimonia, watapata magonjwa mengine ya kuharisha. Ina maana unapata ukimwi bila kupata virusi vya ukimwi. Unajua ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Sasa upungufu wa kinga mwilini ambao umetokana na akili yako na mshtuko unaupata, manake ule ukimwi mwingine unaletwa na virusi vya ukimwi vinaenda kula zile chembechembe za kinga mwilini. Hii wewe unakula chembechembe zako za kinga mwilini kwa wewe kupeleka taarifa za uoga kwenye ubongo wako, alafu ubongo wako una switch off, kama ambavyo pasi ukipasi ikifika joto fulani inakata moto, si ndio? Na